Tutaendelea kama Mafarisayo, tutafundisha lakini kubadilika haipatikana kwa maisha yetu. Mungu, ndio maana tunakuomba tukupate, tukuone ndani ya maisha yetu. Hivyo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Now, acha tuanze katika kitabu cha Isaya. Isaya chapter 1, chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6. Alikuwa nabii ambayo alikuwa anatumwa na Mungu. Mungu alikuwa anamtumia kabisa. Wana wa Israeli walikuwa wanamtambua kama nabii. Isaya ako kwa wale manabii ambao walitumiwa na Mungu kabisa. Ukiangalia hata katika wale manabii wa kitambo, yeye ako kwa wale ambayo waliandika vitabu kubwa kidogo. Ni tofauti na Joel, Amos, hawa 12 ambao wako na mtu vitabu kidogo kidogo kwa mwisho. Na ukiangalia Isaya alikuwa nabii ambayo alikuwa anatambulika wakati ule. Na kuanzia chapter 1 hadi chapter 6 hadi chapter 5, hapo yeye mwenyewe alikuwa na tabiri, lakini alikuwa bado hajamuona Mungu. Now chapter 6 akamuona Mungu. Wakati alimuona Mungu hakuona unabii ama ile kipawa ambayo alikuwa nayo, lakini wakati alimuona Mungu, kitu ambacho kinaonekana kwa chapter 6, Biblia inasema alianguka kifudifudi, yani alianguka chini akasema mimi nimekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alisema ni mwenye dhambi, ako na midomo michafu na anaishi katikati ya watu wako na midomo michafu. Na malaika akatuma na kaa akagusisha kwa mdomo, huyu mtu akawa ametakaswa na Mungu. Hiyo ni chapter 6. Now chapter 7 anaanza sasa unabii ambayo ilikuwa tofauti na unabii ya kwanza. Unabii ya kwanza ilikuwa message ya kuambia wana wa Israeli wakuwe kwa laini ya Mungu, lakini kwa chapter 7 ataanza sasa kufunuliwa Kristo ama vile Kristo atakuja. Nasema tunataka kujifunza Yesu ni nani ama who is Jesus? Na katika kitabu cha Isaya chapter 7 verse 14 anasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapea ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Emmanuel. Na katika hizi chapter zingine zote ambazo zinaanza, hakuaiona kitu kama hiki. Alafu bado Yesaya akifunuliwa hii, ilikuwa imebaki miaka 700 Yesu azaliwe. Imagine miaka 700 mbele anaanza kufunuliwa vitu ambazo zitafanyika, na bado wakati anafunuliwa hasemi ni kama ni kitu ambacho kitafanyika in the future, lakini anauongelea ni kama ni kitu imefanyika siku ya leo ama itafanyika siku ya leo. Kuanzia Genesis to Malachi yote inaongelea Yesu, lakini nimechukua mavazi kidogo ama machapta basi kidogo kwa machapta kidogo ili tuzisome, hata kama hatutasoma zingine zote, Lakini tutasoma kidogo ili nipitishe message ambayo ninataka kupitisha siku ya leo. Sijui kama nitachukua muda mrefu ama muda kidogo, lakini cha muhimu sio muda, lakini cha muhimu ni message ambayo ninataka kupitisha siku ya leo. Now, Yesaya anasema ya kwamba bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto kijana, mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Emmanuel. Nimejaribu kuangalia hapa kwa hii chapter ambayo ni ya Yesaya 7, sijapata meaning ambayo nilikuwa nahitaji, lakini nikaipata katika kitabu cha Mathayo chapter 1. Mathayo chapter 1 inaongelea hivyo hivyo tu, lakini kuna kitu kadogo ambacho wanaongezea, nataka kuonyesha pale. Mathayo chapter 1 verse 23. Chapter 1 verse 23. Chapter 23 nasema hivi: tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye atamuita jina lake Emmanuel. Hapa anaongezea kitu, anasema yaani Mungu pamoja nasi. Yaani kwa Isaya hajatafsiri hii jina Emmanuel, yaani hii jina Emmanuel siyo jina ambayo anaitwa, lakini jina ambayo anaitwa hapa wameitafsiri wakasema, yaani kwa Mungu pamoja nasi. Yaani ni kama Yesaya kile ambacho alikuwa anaona, alikuwa anaona mtoto ambaye atazaliwa, naye huyu mtoto atakuwa ni Mungu, lakini jina Emmanuel ambayo itatafsiriwa Mungu pamoja nasi. Mathayo akiandika yeye anaitafsiri, lakini Yesaya bado hajaitafsiri. Nilikuwa nataka tu hata kadogo tu, narudi bado kwa Yesaya hiyo chapter 7. Na bado Yesaya ukiendelea chapter 9 verse 6. Chapter 9 verse 6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme itakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake ya kwanza anaitwa Mshauri wa Ajabu. Alimpatia majina kama nne hivi ambayo vile ataitwa. Anasema jina ya kwanza ataitwa Mshauri wa Ajabu. Na kwa nini anaongeza mshauri wa ajabu? Anaongeza wa ajabu ni kwa sababu mtu wa kawaida yule ambayo anaona maybe watu hawako correct ama wamekosana, hawajaelewana, anaweza kuwa ako katikati yao aanze kuwaunganisha, na wakati anawaunganisha ama anawaonyesha mambo ambayo inafaa, huyu mtu ataitwa mshauri, lakini ataongezea wa ajabu, nitaka kuonyesha ya kwamba kile ambacho anafanya hakuna binadamu mwingine anaweza kifanya, ndio maana anaongeza wa ajabu. Jina ya pili ambayo alimuita Mungu mwenye nguvu. Kumbuka chapter 7 amesema ataitwa Emmanuel, lakini hatakutafsiria. Alafu Mathayo naye akasema bado ataitwa Emmanuel, lakini bado akatafsiri akasema ataitwa ama jina lake yani Mungu pamoja na watu wake.
Huyo ni Mathayo ambayo ametafsiri jina Emmanuel. Nabii alikuwa ametafsiri akitaka kutuonyesha Yesu ama akimfunuliwa Yesu. Na bado Yesaya chapter 9 amerudia tena, akaanza kumpatia majina, akasema ataitwa mshauri wa ajabu, bado ataitwa Mungu mwenye nguvu. Mimi nilijiuliza hivi, kama ni Mungu alikuwa anamfunulia Isaya, alafu mafunuo ambayo anampewa anamuonyesha mtoto atazaliwa, naye huyo mtoto atakuwa Mungu wa ajabu. Ni Mungu mwingine mgani ambaye atakuwa, na bado kuna Mungu wa ajabu already amepatikana ama atakuja kuzaliwa. Na bado mimi niliona hivi, kando na Yesu hakuna Mungu mwingine. Sijui kama hapo kuna mtu mmoja ama wawili tukaelewana, lakini nita ama kwa sababu tuko kwa kufundisha, nitajaribu kuonyesha bado ni kwa nini nimesema hivyo. Kama anaitwa Mungu mwenye nguvu, huyo Mungu mwingine ambayo atakuwa sasa hatakuwa mwenye nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumepata Mungu ambayo atazaliwa, naye huyu Mungu ataitwa mwenye nguvu. Ndipo watu wanaweza uliza swali moja ama waulize swali moja, na ni Mungu gani ambayo anaweza zaliwa? I think jibu yangu inaweza kuwa hivi, Mungu ili aokoe binadamu ni lazima ajifanye binadamu ili apate kuokoa binadamu. Nitarudia, nimesema hivi, ili Mungu aokoe binadamu ni lazima akuwe binadamu ili apate kuokoa binadamu. Jina la tatu ambayo Yesaya alimpea anasema ni Baba wa milele, yule ambaye kila mtu anajua. Anasema Mungu ni mmoja, Baba wa milele ambaye hakufi. Kumbe alikuwa Yesu, alikuwa Yesu. Yeye ndiye manabii ama huyu nabii alikuwa na tabiri akituonyesha ya kwamba Mungu atajifanya binadamu, na huyo bado ni Baba wa milele. Huyo ndiye Mungu, huyo ataishi na watu wake. 7 ataitwa Emanueli. Mathayo ataitwa Emanueli, lakini yeye Mungu pamoja na watu wake. Nao Yesaya bado amerudi, amesema ataitwa Baba wa milele. Jina la mwisho ambayo alimpea alisema yeye ni mfalme wa amani. Na watu huwa wanajiuliza hivi, kwa nini Yesu mnasema alikuwa ni Mungu na bado alikuwa naomba kwa Baba? Listen, mnisikize vizuri. Hiyo wakati Yesu alikuwa naomba, ni Yesu, acha nilete hivi ndio nitafsiri. Ni Yesu alikuwa anaomba Yesu kwa tafsiri hivi, na kwa sababu Mungu ni roho ama Mungu ni spirit, ilikuwa lazima ajivike mwili, mwili ya binadamu, na mwili haina nguvu kabisa kama hiyo spirit. Ni lazima mwili itaomba spirit ambayo inaishi ndani ya mwili, ili hiyo spirit ipate kupatia nguvu mwili.
Yesu siku moja alisema hivi, moyo imependa lakini mwili inakataa. Na ni lazima hiyo moyo ambayo imependa nayo bado iko na nguvu, nayo inaishi ndani ya mwili, ni lazima hii moyo iombe ili hii mwili ipate kuwa na nguvu, itimize kile ambacho roho ndani ya mwili imependa. Yaani mwili iko weak, lakini spirit ndani yake iko sawa, na ni lazima atanyenyekea na kuomba huyo mwenye ako ndani, si mwenye ako nje na yeye, huyo mwenye ako ndani yake, ili akuwe na nguvu ya kupatia nguvu huyu wa nje, ili apate kutimiza kile ambacho kimemleta. Kwa sababu kimemleta ni gani? Ni kusulubisha huyu mwili ambayo haujapenda kusulubiwa, na haitakubalika ikubali kusulubiwa kama huyu wa ndani hajasukuma nguvu ili apeye huyu wa nje, na huyu wa nje sasa apate kupata nguvu za kukubali kusulubiwa. Na bado mtu mmoja anaweza niuliza hivi, kwa nini Yesu mwenyewe hakujisema ya kwamba ni Mungu? Njia ya kwanza anaweza sema alijisema yeye ni Mungu, maybe ndio mtu hajaona. Njia ya pili naweza sema hakuspeak ama hakushikilia hiyo ya kujiongea yeye, kwa sababu kila wakati mtu anajiongea huwa ni majivuno, na kwa nature ya Mungu hana majivuno. Majivuno ni dhambi, na kwa nature ya Mungu hakuna dhambi. Ni lazima atajaribu kuonyesha, ni mwili ambaye utajaribu kuonyesha huyo ambaye anaishi ndani ya mwili, yaani ni Baba anaishi ndani ya mwili, lakini yeye haonekani, ni spirit. Mwili ndiyo inaonekana, na mwili itajaribu kuonyesha huyo Baba ambaye haonekani, lakini anaishi ndani ya mwili ambayo inaonekana. I think naweza soma kitabu cha John chapter 14 verse I think 7. Tuone Yesu pale alisema nini. 7 alikuwa na mitume pale akiwafundisha, akiwaonyesha njia ya kwenda mbinguni, na bado akiwaonyesha Baba, lakini bado wao hawajaelewa pale. Tunataka kuona sasa hapa waliuliza namna gani, akawajibu namna gani. Na verse 7 anasema hivi, kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba. Tangu sasa mmemjua. Hiyo ni kitu inashangaza. Angalia vile anakuja, tunaenda polepole. Anasema kama mngenijua mimi na Baba mngekuwa mmemjua. Na anasema bado kuanzia sasa Baba mmeshamjua. Na Filipo pale anakuwa ni kama anashangaa, anamuuliza hivi, anasema mmemjua tena mmemuona. Hiyo ni verse 7. Verse 8, Filipo anauliza hivi, Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba, hiyo itatutosha. Hiyo ni verse 8, hiyo ni swali. Verse 9, Yesu akamwambia, mimi ningekuwapo pamoja nanyi hizi siku zote, hizi siku zote, wewe usinijue Filipo. Bado ni swali anamuuliza Filipo, amemuuliza ya kwamba tunataka ukutuonyeshe Baba.
Yeye Yesu amewaambia kuanzia sasa mmemjua na bado mmemuona. Hiyo ni verse 7. Verse 8 anamuuliza tuonyeshe huyo Baba, hiyo itakuwa inatutosha. Verse 9 anamwambia Filipo, hii muda yote nimekuwa pamoja nanyi, sasa hujawahi nijua. Hasemi ya kwamba hujawahi mjua Baba, anasema hujawahi nijua. Alikuwa amemuuliza Baba, lakini naye bado anamuuliza swali, hizi masiku zote nimekuwa nanyi, hamjawahi nijua? Kumbe mwenye amemuona Yesu huwa amemuona Mungu. Mwenye amemjua Yesu huwa amemjua Mungu. Na kwa wale ambayo maybe wanasema wao hawataki Yesu lakini wanamtaka Mungu, ama hawataki mambo na Yesu, wao wanamtaka Mungu. Ningependa niwa discourage kwa upendo ya kwamba hakuna Mungu mwingine kando na Yesu. Manabii wametuonyesha, yeye mwenyewe hapa amejiongelea ya kwamba ameishi na wakina Filipo, lakini wanasema hawajamjua Mungu. Yesu anamwambia bado aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Ni swali bado anaendelea kumuuliza. Wewe wasemaje utuonyeshe Baba, na bado nimekuwa pamoja nanyi, nikiomba pamoja nanyi, nikitembea pamoja nanyi, tukikula pamoja nanyi, na utauliza namna gani? Hakuna Mungu kando na Yesu. Nisema hakuna Mungu kando na Yesu. Kama maybe ulikuwa unafikiria kwamba unamjua Mungu ambayo ako kando na Yesu, ungependa Mungu akufungue macho upate kujua ya kwamba huyo ndiye Mungu. Alikubali kukuja duniani kwa sababu ya dhambi zetu. Alikubali kukuja ili watu wakuwe na Mungu ndani yao. Alikuja kubadilisha maisha ya binadamu ili wakuwe hekalu za Roho Mtakatifu. Ndio maana nilisema kwamba haiwezekani, it is impossible mtu kumjua Yesu kama hajafunuliwa na Mungu. Ndio maana Mafarisayo nao bado hawakuwahi kufunuliwa. Wakati walimuona walianza kujiuliza hivi, huyo sio Kristo. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, Biblia inaonyesha hakukuwa handsome. Kitu cha pili, ametoka mahali kwa masikini. Wao walikuwa wanafikiria hivi, kitakuja ni kitu kirefu ambacho kinakaa giant, hapo kinafika huko juu, kikitembea kama mtu mwenye ako na nguvu mingi, alafu waanze kusema huyo ndo Kristo. Lakini kilichowashangaza ama kilichosababisha wasimjue ni kitu moja: yeye ni masikini, sio handsome, sio mrefu, hata maybe sio mnono, lakini wanasema yeye ni Kristo. Wakasema hii haiwezekani. Yaani walipoteza Yesu ama walipoteza Mungu kwa maisha yao kwa sababu ya view ama kile ambacho walikuwa wanafikiria ndani ya maisha yao, vile atakuja akifanana ama vile atakuja akiwa. Lakini bado nasema siwalaumu, Kwa sababu gani? Kwa sababu nimesema it is impossible kumuona Yesu kama Mungu hajakufunulia. Unaweza theology, naweza fanya vitu vyovyote, naweza kunaenda kanisani, naweza kuna toa sadaka fungu la kumi, unafanya kesha, unafunga maombi siku mingi, unahubiri kama vile nafanya, lakini still ukiwa bado hujamfunuliwa Yesu. Naomba hata mimi mwenyewe Mungu azidi kunifunulia yeye. Akinifunulia yeye bado atakuwa amenifunulia Kristo. Hivyo ndivyo nitajipata kwa njia ya Kristo, kwa sababu ya ufunuo ambayo Mungu atanipatia ya kumjua Mungu. Yaani ni Mungu anifunulie Mungu ili mimi nimjue Mungu. Na watu wengi wao wanajiambia hivi ya kwamba nimeona hapa kwa YouTube Mwisraeli fulani walimuuliza swali, wakamuuliza unasema nini kuhusu Yesu? Yeye akasema Yesu ni mtu alikuja akaanza dini ya Christianity. Akasema huyu mtu ako very wrong, very wrong. Kwa sababu gani? Kwa sababu Christianity sio dini. Christianity ni relationship ama ni mahusiano katikati ya binadamu na Mungu. Hiyo ndio kitu inaitwa Christianity. Maana dini nimesema zinaweza kuwa watu wakuwa wanafanya hizo vitu vyote za dini, lakini bado wasikuwe na hiyo relationship ya Mungu. Hiyo haitakuwa Christianity eti kwa sababu wanasema jina la Kristo, lakini haitakuwa Christianity kwa sababu wanasema jina, lakini relationship ya Mungu na hao watu, hiyo ndiyo itaitwa Christianity, ama hao watu ndio wataitwa Wakristo. Na kwa machache nilikuwa naonyesha ya kwamba Kristo huyo ndiye Mungu. Alikubali kuvaa mwili ya binadamu. Biblia inasema alikubali kuwa masikini. Ya kuwa masikini ni kukubali kuvaa mwili ya binadamu. Yeye alikuwa Mungu mwenye hawezi sikia njaa, hawezi choka, anajua kila kitu in the same time. Yeye ako everywhere in the same time. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza mchanganya, hakuna mwenye alimuweka, yeye alijiweka. Hakuna kitu ambacho kinaweza mchanganya. Hiyo ndio kuwa utajiri, na akakubali akajivika mwili ya binadamu ambayo iko na njaa, inachoka, haielewi vitu vyote. Hiyo ndiyo kukubali kuwa masikini. Alikubali kuwa masikini ili sisi tupate pati moja ya utajiri ambayo ni kupata the spirit of God, ama kupata Mungu ambayo ni spirit ndani ya maisha yetu. Sio utajiri physically, lakini ni utajiri ya kumpata Mungu ndani ya moyo wetu, abadilishe maisha yetu, atufunulie Kristo, atupatie nguvu ya kumtangaza Kristo, watu wakuje kwa Kristo kwa sababu ya hiyo utajiri yake. Yeyote ndo utajiri ya binadamu alipewa na Mungu, naye alijipatia masikini kwa kujivika mwili, kukubali kuumizwa, kukubali kuwa na njaa, kukubali na hivyo vitu vyote, kwa sababu siyo sababu yake, lakini sababu ya binadamu. Now imagine Mungu ambaye wa mbinguni anaweza sema dunia ijitangaze vile ilivyo, alafu bado mbingu zijitangaze hivyo. Hakuna kitu ambacho kimejishikilia. Yeye ndiye ameshikilia kupumua kwa kila kitu. Nyasi haziwezi ishi bila yeye, binadamu hawawezi ishi bila yeye. Kila kitu Kinaishi kwa ajili yake na bado kwa sababu yake, lakini akakubali akajivika mwili, sio kwa sababu yake nimesema, lakini kwa sababu ya mimi na wewe. I think watu tungeelewa hivyo, ingetupatia kuachilia maisha yetu kwa Kristo Yesu, ingetupatia kuachilia sisi ili Mungu akuwe ndani yetu, aongoze maisha yetu, sisi tusikuwe sisi, fikira zetu zisikuwe zetu, tusione kama vile tupendavyo, tusiishi kwa mapenzi yetu, lakini tuishi kwa mapenzi yake yeye ambaye alikuja ndani, alifanya hizo vitu vyote na bado alikuwa Mungu. Angalia hiyo upendo ambayo Mungu alipenda binadamu, akakubali kujivika mwili na alikuwa Mungu, ili mtu ama binadamu akuwe kama Mungu. Watu watakosa the main point ya Mungu ama watakosa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuelewa huyo Mungu na kile huyo Mungu alifanya juu ya maisha yao. Vitu mbili tu peke yake, kusipomuelewa Mungu na kile Mungu alifanya juu ya maisha yao, hiyo itasababisha watu waishi kwa sababu yao, na haikukuwa waishi kwa sababu yao, wataishi kwa sababu yao, kwa sababu ya hizo vitu mbili: kukosa Yesu ni nani na kukosa alifanya nini kwa maisha yao. Na bado kwa kuwa watu ambapo wataendelea kuishi maisha yao bila Kristo ambayo ni Mungu ndani ya maisha yao, watapoteza the main point ya maisha yao, kwa sababu maisha haipatikani mahali ambayo sio kwa maisha. Mtu atazaa mtu kwa sababu yeye mtu, tutapata maisha ya umungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu tumemuelewa Mungu, naye atatupatia maisha ya umungu ndani ya maisha yetu. Na wakati mtu mmoja maybe anaweza kuuliza, unaweza sema Yesu ni nani? Mimi naweza sema Yesu ni nani? Kwa sababu nasema manabii walisema hivyo, na bado yeye akajisemea yeye mwenyewe ya kwamba yeye ni Mungu. Nataka nirudie hii majina Yesaya alimpea, alafu bado nisome Matthew chapter 28 verse 18, alafu nitaziunganisha na hizi majina. Mimi nitakuwa nimemalizia hapo siku ya leo. Na Matthew bado aliandika Yesu akisema hivi. Hapa ni wakati amefufuka. Matthew chapter 18 verse 28 verse 18. Nasema akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni nani mwingine anaweza sema neno kama hiyo duniani? Hakuna. Yaani mamlaka yote ambayo ya mbinguni na ya hapa duniani, yeye ndiye kiongozi wa kila kitu mbinguni. Yaani hakuna Mungu sasa mbinguni anaongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anasema mamlaka yote ya mbinguni yeye ndiye ako nayo. Bado sio hapo tu, Mamlaka ya hapa duniani yeye ndiye ako nayo. Unajua kuna watu maybe hawajui hii verse, wanasema duniani kunaongozwa na shetani, lakini Yesu yeye mwenyewe amesema mamlaka yote ya hapa duniani ni yeye ako nayo. Na bado nilijiuliza kitu moja, kama Yesu anavyosema ya kwamba ni yeye ako na mamlaka yote mbinguni na Mungu, kama kuna Mungu mwingine, kwa wale wanasema kuna Mungu mwingine, na Mungu mwingine sasa ako na nini hapo mbinguni? Yesu ndiye ako na mamlaka yote. Na kuna Mungu mwingine, Yesu nimekubali, naye sasa hana mamlaka. Na jina lake la kwanza aliitwa Mshauri wa Ajabu, ambayo yeye ni yeye ako na mamlaka yote ya mbinguni na hapa duniani. Cha pili anaitwa Mungu wa nguvu. Wa nguvu bado ako na mamlaka yote ya mbinguni na hapa duniani. Jina ya tatu, Baba wa milele, ambayo ako na nguvu ama mamlaka yote ya mbinguni na hapa duniani. Mfalme wa amani, ambayo ako na nguvu ama mamlaka ya mbinguni na hapa duniani. Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Yesu. Na najua kwamba watu wengi hawatakubaliana na mimi, lakini huwa sifundishi ili watu wakubaliane na mimi. Huwa nafundisha kile ambacho ni ukweli, haijalishi watu wakubaliane na mimi ama wasikubaliane na mimi. Alafu bado kazi yangu sio watu wakubaliane na mimi, kazi yangu ni kupitisha message. Kazi ya Mungu ni conviction ndani ya maisha yao ili wakubaliane na neno la Mungu. Kwa wale ambao hawajamwamini Yesu, ningependa wamwamini siku ya leo, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Hautawahi ona Mungu kando na Yesu, hautawahi jua Mungu kando na Yesu. Na kama kuna Mungu mwingine kando na Yesu, ni Mungu ambazo watu wanaweka, ambayo sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Acha nimalizie hapa siku ya leo, mwenzangu naye afundishe message yangu nimepitisha.